Salama.
Ndio mpira.
Ndo mpira dakika 90 kuna kufungwa, kuna kushinda na kutoa draw. Mpira umeisha, tunashukuru Mungu. Mashabiki wa Simba turudi salama majumbani kwetu. Ndio kikubwa ambacho mashabiki wa Simba wanachokihitaji ni kurudi salama tu nyumbani, kila mtu ampambanie mwenzie, kama tulivyokuja basi na turudi hivyo hivyo tulivyokuja.
Rekodi hii mnaiweka kwa mara ya pili kuingia fainali, lakini kombe limekuwa bado ni zito kwa hapa nyumbani Tanzania. Nyinyi Simba mnaingia fainali kwa mara ya pili, labda nini ambacho mmegain zaidi siku ya leo?
Kikubwa fainali imechezwa kwa uwezo mkubwa, wachezaji wamejituma na fainali imeonyesha kweli ni fainali, haikuwa na udhaifu wote katika fainali hii. Simba amejitahidi, wachezaji nao wamejitahidi, wamejaribu kushinda, wamepata goli la kwanza na goli la pili tumelipata. Kocha nani refa kalikataa. Kikubwa ni waamuzi tu, wengine unaona wanashuka filimbi wanachezesha, lakini wanakuta labda washaamuliwa maamuzi yao. Hatuwezi kuwa force wanachokichezesha. Kikubwa tu mashabiki wa Simba tunafurahi, tumemaliza mpira salama, viongozi wamefurahi, mashabiki wamefurahi, kila mtu ametulia tu, anarudi nyumbani kwake kwa amani. Kikubwa tulichokivuna ndo hichi na tulichokipanda ndo hichi, tumevaa medali hiyo moja ya kujivunia. Kuna wengine ambao tu hawajafika. Ndio mashabiki wa Simba, mimi nachowaomba tu kikubwa kuombeana dua. Leo tumefika fainali, mwakani Mungu anaweza katujalia inshallah tukachukua kombe.
Bado mnaona mnajenga timu ama timu kuna namna imeshaanza kukamilika?
Kikubwa timu bado inajengwa na viongozi wetu wametuambia hilo kabla hata mwanzo wa msimu hujaanza. Kikubwa mashabiki wa Simba wasiwe na akili potofu wakaongea mitandaoni ovyo. Kuna mashabiki wengine wanaweza kuta wanapata media kama hizo, wanaweza kaongea chochote wanachokijua wao kuwapondea viongozi kwa maslahi yao. Mimi kikubwa viongozi wangu siwezi kuwapondea, wamekaa vizuri, wamejaribu kutuambia. Mo Dewji ametuambia tuende tukakamilisha ratiba, tulijua sababu hata mwenye timu ni makamu wa rais wa CAF, maana yake hatuwezi kuwa doubt. Wao wamejaribu kucheza, wamecheza, wamejaribu kuwachukua waamuzi, waamuzi wapo upande wao, hatuwezi kuwa doubt. Kama goli aloshinda nani, goli la pili lilikuwa halina offside yote, lakini tumewekewa offside. Referee anaambiwa nenda kaangalia kwenye VAR, sasa referee ameshindwa kwenda kuangalia. Yote